Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja pamoja na Beatrice Mwaipaja. Hawa ni ndugu lakini wote ni waimbaji. Lakini kuna video ambayo watu wengi wameiona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Beatrice kumsema Martha anatumia gari la milioni 100 lakini hamkumbuki mama yake mzazi kwa sababu wamelelewa kwenye maisha magumu sana. Inakuwaje kwaje hamkumbuki mama yake? Tumeona kwa vile wewe ni mchungaji lakini pia na yeye anaimba nyimbo za Injili. At least tuweze kupata maneno kidogo kutoka kwako.
Huu ni ugomvi wa ndugu. Jambo la kwanza, ni watumishi sawa wa Mungu, lakini ugomvi wao ni ugomvi wa ndugu. Hawa ni ndugu wanagombana, na amesikilizwa mtu mmoja, amezungumza upande mmoja, maana yake bado upande wa pili haujazungumza kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini la tatu, mimi kama IPM, hekima yangu inaniambia nikae kimya katika masuala kama haya, kwa sababu huwezi kujua nyuma ya pazia nini kinachoendelea. Najua hii dunia kaka ina mambo mengi sana. Kwenye siasa kuna kitu kinaitwa propaganda. Hiyo propaganda ni kitengo maalum kabisa cha propaganda. Unajua mimi napenda kuiongea mambo kwa upana. Hiyo propaganda ipo kwenye media. Lianza likatokea jambo katika nchi zito ambalo kila mmoja roho iko pale, anataka kila mmoja anataka aongee. Alafu propaganda inasema mpelekeni IPM sehemu fulani, IPM aongeza mke wa pili. Kwa hiyo watu wanaacha kuongea lile swala lilotokea, tunarudi kwa IPM aongeza mke wa pili. Kwa hiyo hicho kitengo cha propaganda kipo kila kona. Na kwenye siasa kipo, serikalini kipo, kwenye masuala ya kibiashara ipo. Let's say unakuja na issue ya unauza maji lasi. Sasa kuna majiant wale wanauza maji wale. Bwana dogo mbona anakuja mbio huyu? Tunamdhibiti vipi? Kwa hiyo kinatengenezwa sasa kitengo cha propaganda, bwana hebu make sure kwamba bwana mmoja kafa kwa sababu ya kutumia maji fulani. Unaona bwana, ipo kwenye mabasi, unasikia bwana basi fulani linaua sana. Watu wanakwenda mpaka wanategesha na wanaregeza nati. Unaona bwana, lengo kuchafua kampuni. Kwa hiyo you never know hili linaloendelea kwao, lakini kwa sababu ni ndugu, mimi sio ndugu, ni mtumishi mwenzao sawa. Mimi naamini waimbaji wa nyimbo za Injili ni watumishi wa Mungu. Huwa sidharau kwamba eti sisi ni wachungaji wao, no. Sote ni watumishi wa Mungu, lakini linapokuja swala la kifamilia, hata kama wameliweka kwenye public, basi tuwape muda. Mimi nitakachokifanya ni kuwaombea, kupiga magoti ndani na kuwaombea ili haya yanayoendelea yasiendelee, wapatane, wasameane, maisha mengine yaendelee kwa upendo kabisa. Ukiona watu wanagombana, waombee. Usiwe wewe chanzo cha kuzidisha ugomvi au kutia maneno zaidi. Hapana, kiongozi wa dini anayejitambua ni kumuomba dua Mwenyezi Mungu, warudiane, wapatane, wasameane, kwa sababu neno Ukristo ni msamaha, watu hawaelewi tu. Kwa hiyo ukiwa Mkristo huwezi kusamehe, basi wewe sio Mkristo. Yangu ni hayo tu.
Watu wengi wakasema kwamba labda huenda Beatrice ameongea vile kwa sababu ametoa ushuhuda kanisani, at least aendelee kusikika.
Sasa ndio hilo ninalokuambia, kuna mambo mengi nyuma ya pazia. Mimi siwezi kuwa judge wa kuzungumza kwamba labda ameongea hivyo kwa sababu hiyo. Si unaona mtu analia pale kaka. Sasa siwezi, unajua mimi IPM shida yangu ni moja. Mtu anayelia mimi namuogopa sana.
Analea mengi.
Yaani mtu mpaka analia, yani sio jambo dogo, inamaanisha hivyo. Ni jambo zito sana, mtu mpaka anatoa chozi. Kwa hiyo katika staili kama hiyo wanasema Waarabu, Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua.
Lakini amezungumza mambo mengi kwamba kuna nguvu za giza labda zinatokea.
Yes.
Inatokea nguvu za giza kwa watu wa namna hiyo.
Sijasikia, labda kwa sababu sijasikiliza. Mimi nimeona tu kipande kifupi tu.
Nimekiangalia YouTube kipande kifupi tu. Sijasikiliza yoyote kama labda ameongea sijui masuala ya giza na nini. Sijasikiliza hiyo.
Unamfahamu lakini Beatrice?
Namfahamu. Si mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Sawa. Uliwahi kuonana naye lakini?
Alishawahi kuja church.
Ni mtu na namna gani?
Alikuja church, alikuja kusali. Baadaye ndo oh, yuko akasalimia kanisa basi. Yes.
Okay.
Yeah. Huwa pia ananitumia linki za nyimbo zake kwenye WhatsApp. Akitoa nyimbo huwa mara nyingi ananitumia linki. So naenda YouTube naangalia alichokiimba hivyo ya.
Na Martha?
Hapana, Martha sina ukaribu naye. Yeah.
Sawa. Wewe kama mchungaji, kwa hiyo Beatrice anaimba nyimbo za Injili, Martha anaimba nyimbo za Injili, ni mtu na mdogo wake. Unahisi labda kutakuwa labda kuna vita, labda mmoja anaona kabisa hataki mwenzake akue?
Yaani mimi ninachoweza kukisema kwenye hii vita ya watu wawili ni kuwaombea kwa Mungu waweze kusameana, maisha yaendelee. Hakuna familia kaka haina magomvi. Hakuna familia haina marumbano. Hakuna familia hayatokei matatizo. Mtu unarumbana na mama yako mzazi kaka. Bi mkubwa anataka oe huyu, anataka kuoa huyu. Mnagombana kabisa, muongee hadi miaka miwili, baadaye anakusamea, mnaendelea. Kila familia duniani ina changamoto. Kwa hiyo mimi hekima yangu au maneno yangu IPM ni kuwaombea kwa Mungu wasameane, maisha yaendelee. Hakuna namna yoyote tunaweza kuifanya zaidi ya kuwaombea. Yeah.
Sawa. Unawaambia nini wale wote ambao at least familia yao nakuta labda watu mmoja amepanda sana, mwingine yupo katikati, au watu waweze ili at least tuweze kufahamu kwamba wao wanafanya nini kwa mtu ambaye ana kipato cha juu lakini mwingine ana kipato kidogo, kwa sababu huwa kunatokea wivu wa namna hiyo.
Kila familia ina kanuni zake. Unajua kuna familia nyingine zimekubaliana kwa bwana tufanikiwe wote. Japo ni chache hizo familia kwa sasa hivi. Sasa hivi anataka mtu mmoja ndo afanikiwe afu awe bosi wa wengine wote. Na watu wengi sana Afrika wamekuwa na hiyo tabia. Ni tabia ya kishamba sana, tabia ya kimaskini sana. Ukiona umefanikiwa peke yako kwenye familia, wewe ndo maskini. Wewe ndo masikini, na wale ambao hawajafanikiwa wewe ndo umekuwa sababu ya kuwafanya wasifanikiwe. Usifurahie kufanikiwa kwenye familia peke yako. Hii ni sawa sawa na mchungaji anakuwa bilionea afu waumini maskini wote. Sasa ni nini hiyo? Wewe si mchungaji, si ni bilionea wewe? Toa milioni 500, wachukue vijana 100 ndani ya kanisa, wanunulie shamba Bagamoyo, tengeneza mabanda ya kuku wape.
Okay. Nasikia kwako.
Unaisikia kwangu? Yaani mchungaji ni rahisi kukusanya vijana 100 waimbe kwaya. Yaani hiyo ni rahisi kabisa. Yuko tayari awalipie nauli, awafuge nyumbani kwake, awafanyeje, awapangie nyumba. Mchungaji mmoja yeye amepanga nyumba 5 kwa ajili ya kwaya yake yote iimbe tu kanisani.
Kwa yake.
Lakini mchungaji huyo huyo ana uwezo wa kukusanya vijana 100, ila hana uwezo wa kutoa milioni 500 benki ya kwenye akaunti yake kwenye vijana hao 100. Awaambie vijana wangu, fungueni kampuni chini ya kanisa, nendeni Mwanza, nendeni Tabora, nendeni Dodoma, kanunueni ng'ombe, mpeleke Komoro iwe kampuni yenu, pelekeni Mozambiki iwe kampuni yenu, tengenezeni bwawa la samaki, mtengeneze samaki, muwapeleke Nigeria, muwapeleke Kongo, iwe biashara yenu. Ni ngumu. Sasa
Na ili uweze kukua lazima wanyanyue.
Yusufu alipoenda kule, sawa, alipopata matatizo yote haya mambo mbona hapo kwenye Biblia, Yusufu alichukiwa na nani? Na ndugu zake. Waliotaka kumuua ni nani? Ni ndugu zake. Lakini lengo la Yusufu lilikuwa ni nini? Ni kwenda kutoboa aje awasaidie ndugu zake. Kwa hiyo mimi IPM natakiwa nifanikiwe, alafu walionizunguka pia wafanyaje? Wafaidike kutoka kwangu. Ndio maana mimi sitaki msaidizi wangu. Yaani ukiona huyu ni msaidizi wa IPM, lazima awe na maisha mazuri, kwa sababu utanichoresha wewe. Utanichoresha.
Lazima utachorwa.
Ambeona IPM angalia, afu wewe mwanangu wewe msukule wake ni ndo sitaki. Kwa nikinunua Range na wewe nunua Range.
Na wewe unaona.
Discover na wewe Discover. Land Cruiser na wewe Land Cruiser.
Benz na wewe Benz.
Benz na wewe Benz. Na sio Benz ya 40, Benz ndefu. Watuite Freemason vizuri. Bado ukifanikiwa tunakuwa jina.
Jiunga huyo.
Ajiunga, yupo kwenye chama.
Najiunga.
So walitukatia tamaa.
Hawezi kufika popote.
Yani issue hawaamini wanayoyaona kwa sababu walitukatia tamaa. Sisi ndo wale ambao madaftari yetu wakati wa kuhesabiwa hayapo.
Hayapo.
Tunaandika mara mbili kwa wiki. Ndo sisi sasa tuliokuwa watukutu darasani. Yaani ndo sisi. Mwalimu hawezi kuingia darasani bila si kuchapwa. Yaani bila sisi kuchapwa mwalimu hajafundisha bado. Ndo sisi sasa.
Na umekuwa maarufu shule nzima.
No, ndo nakwambia ndo sisi sasa. Wametukatia tamaa mno. Usimkatie tamaa mtu anayepumua. Hiyo ni kanuni nakupa katika maisha. Usimkatie tamaa mtu anayefanyaje? Anayepumua. Kwa sababu hatima ya kiumbe kinachopumua sio kwako, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya lal jalal wal ikram. Huyo ndiye mwenye hatima ya kila kiumbe kinachofanyaje? Kinachopumua. Kwa hiyo wametukatia tamaa, leo Mungu ametuinua. Wametugeuza tena majina, tunaua, tunatoa kafara, wachawi hao. Na wewe nenda karoge komwe kubwa. Karoge na wewe kama koroga ni rahisi. Katoe kafara kama nawe kutoa kafara ni rahisi. Kajiunge kama kujiunga ni rahisi.
Nice.
Kwa hiyo watu waache midomo tu. Ukimwona mtu kapiga hatua, respect. Kaka, mimi namheshimu kweli mtu aliyejenga nyumba. Namheshimu mno.
Anajenga
Sasa wako wajomba zetu wamekufa bila kujenga. Mheshimu mtu aliyekaa na ndoa, huyu ni mke wake, kafikisha miaka 5, mheshimu. Tumeona ndoa Mlimani City pale, mwezi mmoja imekufa, ndoa ya milioni 200. Heshimu watu, heshimu vitu vya watu, mheshimu mtu mwenye kiwanja, mheshimu mtu mwenye kazi, mheshimu mtu aliyosoma na mheshimu pia asiyesoma. Yaani wewe heshimu vitu tu.
heshimu.
Hautoharibikiwa. Sasa hawa wanatukatia tamaa haraka. Afiki popote, haendi popote. Kisa sina cheti cha form 4. Kisa sina cheti cha darasa la 7. Kisa sina cheti cha form 6. Haya, njooni mjenge gorofa yangu sasa.
Okay, sawa mchungaji, neno lako moja kwa wale wote ambao wanakutizama.
Neno langu moja katika dunia, dunia ni vita. Hii dunia ni vita. Asiyefaa leo anaweza kafaa kesho. Yaamini maono yako. Punguza mdomo, acha kutoa siri zako za maisha yako kwa watu. Hakuna mwaminifu isipokuwa wewe. Mungu amekupa kifua wewe, hakutaka kifua chako kikakae kwenye kifua cha mtu mwingine. Mungu amekupa akili wewe, hakutaka akili yako ishurutishwe na akili ya mtu mwingine. Mungu amekupa mawazo wewe, hakutaka mawazo yaliyo ndani yako yafanyiwe kazi na mtu mwingine. Hakuna kitu unachokihitaji kwao, ni vile tu hujajitambua. Kila kitu unachokihitaji kwao Mungu amekiweka ndani yake, amekiweka ndani yako. Kwa hiyo yaamini maono yako, nenda taratibu, focus, jiamini. Umezungukwa na waongo, pambana katika maisha, mwaga jasho. Asiyefanya kazi asile. Acha kuamini miujiza, wewe ndo muujiza wenyewe. Asante.
Se.